Mtoto Baba,
Sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto.
Uniongoze kama mtoto Baba,
Niongoze kama mtoto, niongoze kama mtoto, niongoze kama mtoto.
Unifundishe kama mtoto Baba,
Nifundishe kama mtoto, unifundishe kama mtoto, unifundishe kama mtoto.
Unajua ninakupenda Baba,
Unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda.
Jioni hii tena ni jioni ya baraka ambayo Mungu wetu ametupatia. Ashukuriwe Mungu Baba kwa sababu kwa mara nyingine tena niko pamoja na wewe live studio kwa ajili ya ibada ya pekee ya neno la Bwana. Msikilizaji, mwambie ndugu aliye jirani na wewe, Bwana Yesu na asifiwe sana. Ningelipenda sasa tuendelee na ujumbe wenye kichwa kisemacho kukua kiroho na vita vilivyopo. Ungefungua pamoja na mimi ile Biblia, kitabu cha Waefeso sura ile ni ya 4 na ni mstari tusome kwa pamoja wa 14 na 15. Bible yangu inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila aina ya upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Haleluya! Ule mstari wa 15 inasema, lakini tuishike kweli kwa upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa cha Kristo. Tufungue kwa pamoja tena ile Wakorintho wa pili ni sura ile ya 10, tutasoma kwa pamoja mstari ni wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu na hata kuangusha ngome. Ningelipenda sasa tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Ukiwa pamoja na mimi, weka mkono wako kifuani ili ya kwamba Roho Mtakatifu ashiriki pamoja na sisi jioni ya leo. Mungu Baba, ninanyenyekea mbele za uso wako Baba, nikisema ni asante. Pamoja na mtangazaji wangu tumeinamishwa vichwa vyetu mbele zako, na hata na msikilizaji jioni ya leo, tukihitaji msaada kutoka kwako. Tunajua ya kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ninakaa kinyume na mapepo na roho mpinga Kristo Ninakaa kinyume na nguvu za majini na za shetani. Ninakaa kinyume na hila za wanadamu zenye jitihada za kuvuruga neno lako jioni ya leo. Mamlaka zote za mwondoko wa mapepo katika anga la Iringa na katika anga la Tanzania zipate kushindwa, zikakutane na jeshi lako la mbinguni kuanzia sasa. Na ijulikane jioni ya leo ya kwamba Yesu tunayemnena studio alikufa na kufufuka, hafanani na wengine waliokufa na makaburi yao yapo. Na kwa sababu hii ya kwamba alifufuka, wako watu watapona, wako watu watabarikiwa, wako watu watalindwa, wako watu wataokoka katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu Mungu wa majeshi, ninakushukuru nikisema ni asante kwa jina la Yesu. Msikilizaji, ninajua uko kando kando ya redio wakati unatafuta kalamu na daftari, na wakati unamtaarifu nduguyo, ukiona ya kwamba kipindi kilichoko hewani kitamfaa, mwandikie ujumbe mfupi kwa simu, na hata mpigie simu, mwambie atuni redio tayari kwa neno la Bwana. Na wakati unajiandaa, endelea kubarikiwa kwa kipande cha wimbo ufuatao kinachosema kula ushibe, kwa kuwa safari ni ndefu. Barikiwa sasa.
Kula ushibe, kula, kula, kula ushibe, kula, kula. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu ndiyo maji ya uzima. Neno la Mungu ni mkate wa uzima. Kula ushibe, kula, kula, kula ushibe, sababu safari ni ndefu sana. Kula ushibe, sababu safari ni ngumu sana. Kula ushibe, sababu safari ni kubwa sana. Kuna mabonde, kuna milima, kuna kuvuka mito mirefu. Kuna mabonde, kuna milima, kuna kuvuka mito mirefu. Kula ushibe, kula, kula, kula ushibe, kula, kula.
Hakika hata mimi jioni ya leo nina shauku ya kutosha ya kwamba nile na kushiba, kwa sababu safari ni ndefu. Yako mambo yanashindikana, ni kwa sababu hujala na kushiba, na safari imekushinda. Msikilizaji wangu, tunaendelea na ujumbe wenye kichwa kisemacho kukua kiroho na vita vilivyopo. Tulisoma Wagalatia ni ile sura ya 4 mstari ni wa kwanza hadi wa 3. Roho wa Bwana kanena na sisi ya kwamba, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, na hata wakati uliokwisha kuamuriwa na baba. Kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Haleluya, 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 haleluya.
Msikilizaji, nikasema ya kwamba siku ya jana neno hili mtoto kwa mstari huu wa kwanza kwa Kiyunani ni teknoni, yani teknoni ni the biological son, yani ni mtoto wa kumzaa. Na Biblia inaonyesha mtoto huyu wa kumzaa hatakuwa na mamlaka ya kupata urithi na kuutawala akiwa bado ni mdogo. Mali hizo zote zitakuwepo chini ya uangalizi na chini ya mawakili, watunzaji na hata wakati uliokwisha kuamuliwa na Baba. Na Biblia yangu inasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto. Kwa mstari huu wa tatu, Biblia inenapo kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, tulikuwa tukimilikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Kwa mstari huu wa tatu, neno hili watoto kwa Kiyunani ni nepiozi. Neno hili liko tofauti na neno la kwanza la mtoto. Neno la kwanza la mtoto lilikuwa ni teknoni, lakini kwa sasa neno hili mtoto, mstari wa pili, lina maana ya nepiozi. Na neno hili nepiozi maana yake ni spiritual baby, yani ni mtoto wa kiroho. Is mentally immature born again Christian, yani ni mtoto wa kiroho aliyezaliwa kiroho, lakini bado hajakuwa. Na maandiko yanaonyesha tulipokuwa bado ni nepiozi, yani hatujajua kweli ya Mungu. Tulipokuwa bado ni nepiozi, yani ni watoto wa kiroho, hatuwezi kusikia sauti ya Yehova. Maandiko yanasema tulikuwa ni bado tunatawaliwa na tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Maandiko yanaonyesha kwa Roho wa Bwana ya kwamba tulipokuwa bado nepiozi, yako mambo ya giza yalitupata na yalituweza. Ziko sheria na kawaida za dunia zilitutesa, kwa sababu ni kwamba tulikuwa bado ni watoto wa kiroho. Lakini ashukuriwe Yehova ya kwamba Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Haleluya, haleluya! Msikilizaji, kwa neno hili nililosoma, huu mstari wa 5, ningelikuwa na wewe tunaonana ana kwa ana, ningelisema ya kwamba mwambie aliyo jirani na wewe, Yesu alikuja kutukomboa kutoka kwenye sheria ili tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa kipengele hiki na kwa andiko hili inaonyesha tulipokuwa ni watoto wa kiroho, tulikuwa tukitawaliwa na sheria, na sheria ilitutesa, na sheria ilitufunga, na sheria ilitunyanyasa. Kwa kuwa sheria kwake yeye asiyoweza kutimiza ni laana. Ya Yako mambo yalitudidimiza, yako mambo yalitufanya kuwa watumwa kwa sababu tulikuwa ni watoto. Yako mambo yalitufanya tukimbie na nyumba zetu kwa sababu tulikuwa ni watoto. Yako mambo yalitufanya na darasani tukashindwa kuelewa, tukateswa na wachawi kwa sababu tulikuwa ni watoto. Yako mambo yalitufanya tukashindwa kulala na usiku, na wachawi walikesha na sisi kwa sababu tulikuwa ni watoto. Yako mambo yalitufanya tushindwe kufanya biashara na kukimbia na miji yetu, yalitutesa na kutunyanyasa kwa sababu tulikuwa ni watoto. Lakini wakati uliwadia ambapo Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi, yani the creator of the universe, akamfunua mwanaye mpendwa Yesu Kristo, ili ya kwamba tukomboe tutoke kwenye sheria na kutufanya ni wana. Haleluya, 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 haleluya. Ninamshukuru Yehova kwa ajili ya jioni ya leo. Ninajua ninanena ningalipo studio, wako watu ambao kawaida za dunia bado zinawatesa. Ninajua ningalipo studio, yuko mmoja kitandani anajisubiria kufa, maana madaktari wameshindwa. Ninajua ya kwamba ningalipo studio, yuko mmoja anatembea analia kwa sababu ya mateso yaliyomwelemea mwilini mwake. Ninajua ningalipo studio, yuko mtu mmoja jioni ya leo aliyeteswa na dhambi na haelewi atafanyeje kupata kutoka dhambini. Ninajua jioni ya leo na Mungu Baba amenipaka mafuta, ameniandaa kwa ajili yako. Ninene na roho yako, ninene na mwili wako, ninene na nafsi yako, ya kwamba yako mambo yamekutesa, yamekunyanyasa, umewakwa na tamaa, mwili wako umekunyanyasa, na mara nyingine umefikiri pengine ni mwili tu, ni physiological processes ambazo zinatokea mwilini mwako, na ndiyo maana una tamaa. Lakini jioni ya leo ninanena na wewe, iko roho moja, nalo ni pepo la kuzimu, limekupagaa, limewasha mwili wako, mwili wako umewaka tamaa. Na hakika kama jioni ya leo hutakubali kumpokea Yesu, maisha yako yako hatarini, maana maandiko yanasema ya kwamba roho itendayo dhambi itakufa. Na Bwana jioni hii ya leo amenituma kwako ili ya kwamba maisha yako yabadilike, umpokee Yesu atembee na wewe. Na ndiyo maana maandiko yananena Ya kwamba wakati ulipowadia Mungu akamtuma Yesu, naye akazaliwa chini ya sheria ili awakomboe walioko chini ya sheria, nao wafanyike wana ambao ni wewe. Mungu anakutafuta. Haleluya, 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 haleluya. Msikilizaji, Mungu Baba alitambua ya kwamba baada ya wewe kuokoka utakuwa ni nepyuzi, yani ni mchanga kiroho. Na alitambua ya kwamba huwezi ukasimama ukapambana na ulimwengu wa giza, ukapambana na tamaa za dunia kama hajakuandalia mazingira ya wewe kukua kiroho. Mungu ameandaa mazingira ya wewe kukua kiroho, na ameandaa mazingira hayo ili ya kwamba unayenisikiliza uwe mrithi wa ahadi za Mungu pamoja na Ibrahimu. Yako mazingira Yehova ameyaandaa kwa ajili yako. Tukisoma ile Waefeso, nitaenda kunena sura ya 4 na mistari kadhaa, yani ni kuanzia mstari wa 8. Bible yangu inasema hivyo, usema alivyopaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. 11 unasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, na hata kazi ya huduma itendeke, na hata mwili wa Kristo ujengwe. Mstari ni wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata tamaa za udanganyifu. Haleluya! Mungu Baba alijua ya kwamba utaokoka, ya kwamba utazaliwa kiroho, na alijua kutakuwako na nepyuzi, yani spiritual babies, yani wachanga wa kiroho, na akaandaa mazingira ya wewe kukua. Na Yesu alipofufuka alitwaa mateka, akawapa wanadamu vipawa, akakuandalia watu wa kukufundisha neno, wainjilisti, mitume, manabii, walimu na wachungaji. Na Bible yangu inasema ili tusio watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Ni vigumu kwako kukua kiroho kama hujakubali kulelewa. Na ndiyo maana Yesu anasema, nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Na neno la Mungu linenapo habari za kanisa, linanena habari za watu walioitwa na kuitika kwa jina la Bwana. Kanisa ni jumuiya ya watu walioitwa na kuitika. Liko kanisa linaloonekana yani la mahali pamoja, na kanisa lisiloonekana, yani ujumla wake wa watu wamwaminio. Na Mungu aliandaa mazingira kuona ya kwamba kila anayempokea Yesu habaki ni mtoto wa kiroho, anaandaliwa mazingira ya kukua kiroho. Na ndiyo maana ananena kwa ujasiri na kusema, nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Alijua ya kwamba wako watu wataokoka na watakubali kutulia kanisani na kulelewa. Na kwa sababu wamelelewa na kufunzwa na wametii kulelewa na wako tayari kusikiliza wale watu waliotumwa kwa ajili yao, viko vipawa vitaingia ndani yao, nao watainuka na kumtumikia Yehova. Na alijua ya kwamba kwa sababu wamekubali kulelewa, wamekubali kuwa chini ya wachungaji na kulelewa, wamekubali kuwa chini ya walimu na wainjilisti, wamekubali kuwa chini ya mitume kulelewa, alikuwa na uhakika ya kwamba ni kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya, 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 haleluya. Ninafurahi watu nikipokea simu wananieleza ya kwamba wanayo shauku ya kumtumikia Mungu, lakini ni vigumu kumtumikia Yehova katika ukamilifu wote kama hujakubali kutulia na kulelewa. Haleluya, haleluya. Mungu anasema ile Yohana sura ya 15 na mstari wa 17 inasema, haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Mstari wa 16 inasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, na ili kwamba lolote ambalo Baba mnamwomba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Haleluya, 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 haleluya. Msikilizaji, lakini si rahisi kukua kiroho kama hujakubali kulelewa. Mambo haya yafuatayo yanaweza kukusaidia ukue kiroho. Jambo la kwanza ni kumsikiliza Mungu na kutii neno lake. Mwambie mwenzako jambo linaloweza kukufanya ukue kiroho ni kumsikiliza Mungu na kutii neno lake. Tufungue kwa pamoja kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 na mstari ni wa kwanza. Bible inasema, Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Haleluya! Yako mambo matatu Roho wa Bwana aliongea na Waisraeli kupitia Musa, akawaambia ya kwamba wapate kusikia. Jambo la kwanza kukua kiroho ni usikie, na jambo la pili lazima kujifunza, na jambo la tatu lazima kutii. Na hapa Musa anawaambia, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo. Jambo La pili, mpate kujifunza na kuangalia. Jambo la tatu, kuzitenda. Haleluya, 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 haleluya. Siyo rahisi kukua kiroho kama wewe hauko tayari kusikia na kutii. Musa akawaambia Waisraeli wasikie, na neno hili kusikia ni kukubaliana na kupokea taarifa zote unazozipata kutoka kwa Mungu. Upo uwezekano ukawa repellent, yani ni mtu unayokataa, unayakwepa, unaakisi na kuyagomea maneno ya Yehova. Yako mambo umeyatenga kuyasikia na mengine umeyatenga kuyabeza. Musa akawaambia, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu, lazima usikie. Maandiko yananena, imani huja kwa kusikia na kusikia ni neno la Kristo. Haiwezekani imani yako kukua kama wewe umegoma kusikia, yaani umegoma kuchukua na kukubaliana na taarifa zinazohusu muumba wako. Utabaki ni mchanga, utabaki unateswa kwa sababu umekataa kusikia. Unaburudishwa na miziki, unaburudishwa na picha na muvu za kibongo, unaburudishwa na vikatuni na busu za wazungu, lakini maneno ya Mungu hayafanyiki faraja maishani mwako, akilini mwako. Umejawa na ndoto na maono za pornographic pictures. Ninanena na vijana wanaoshinda kwenye mitandao, ninanena na vijana wanaoweza kudownload materials, kupata sources mbalimbali za kujifunza. Ninanena na kizazi cha sasa kilicho cha kisasa ambacho kinajitenga kulisikia neno la Bwana, na ndiyo maana akili zako zimepumbazwa. Umewaza mambo mabaya kila unapotembea. Umebaki ni mnyonge, huwezi kushinda kwa sababu masikio yako umeyatoa kwa habari mbaya. Musa akawaambia, sikieni amri na hukumu za Bwana. Jambo jingine lazima ujifunze. Siyo rahisi kuelewa undani wa jambo ulilolipokea kama hujifunzi. Ni rahisi kujifunza ukiamua kutulia na kulelewa na watu ambao Mungu amewaweka mbele zako, lakini umekataa kujifunza. Na kujifunza ni kuelewa umana na undani wa jambo na matumizi yake. Haleluya, haleluya. Unapookoka, Mungu anahitaji akili zako. Unapookoka, Mungu anahitaji nguvu zako. Unapookoka, Mungu anahitaji potentials na gifts mbalimbali, yani vipawa na karama ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka sio kukubaliana kila kitu. Kuokoka sio kushindwa kureason. You must agree to be a critical thinker. Lazima uweze kunyambulisha mambo na kuyatafakari kwa usahihi. Lakini wewe umebebwa na mambo ya ajabu kwa sababu hutaki kujifunza na umekataa kutulia ili ya kwamba ulelewe. Umedanganywa. Mbali ya kwamba umesoma umedanganywa, sayansi yako imekudanganya, Kisomo chako kimekudanganya. Sikiliza, nyakati za leo ninamshukuru Yehova kwa sababu ameokoa wasomi wanahubiri Injili, ameokoa matajiri wanahubiri Injili, vijana wako university wanachangamka na Injili, vijana wako mashambani wanachangamka na Injili. Tabaka na aina zote za rangi zimempokea Yesu tayari kuhubiri. Umebaki wewe. Ukiokoka lazima ukubali kutii, na ndio maana Musa akawaambia mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Haleluya, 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 haleluya. Kumbukumbu la Torati 5:33 inasema, ninaomba tusome kwa pamoja. Enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Anawaambia enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana, nanyi mpate kufanikiwa. Ninanena na watu walio na shauku ya kufanikiwa. Ninanena na watu walio na shauku ya kupona. Ninanena na watu walio na shauku ya kushinda. Ninanena na watu walio na shauku ya kubarikiwa. Ninanena na watu walio na shauku ya kuishi miaka mingi duniani. Ninanena na watu walio na maono ya kupata vitu vikubwa. Pengine una shauku ya kuenda university, pengine una shauku ya kupata PhD, pengine una shauku ya wewe kuwa profesa, pengine una shauku ya wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa, pengine una shauku ya wewe kumtumikia Yehova. Kwa njia hii ninanena na wewe, tembea katika njia ya Bwana, ndivyo kutakavyokuwa kufanikiwa kwako. Miaka ya watu imepunguzwa kwa sababu wamemkataa muumba wao. Hivyo njia ya kwanza ya kukua kiroho, lazima ukubali kusikia, lazima ukubali kujifunza, na lazima ukubali kutenda sawasawa na ulivyoagizwa. Msikilizaji, kwa sababu ya muda wetu na somo hili linaendelea. Wako watu wanataka kuokoka, wako watu wanataka kumpokea Yesu afanyike ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu anabisha moyoni mwako apate kuingia. Shida zako zitakuwa, dhambi yako itakuwa, vita unavyovikabili vitakuwa. Mruhusu Yesu aingie ndani yako, atembee na wewe, atende kazi na wewe, ahubiri na wewe, asome na wewe, afanye biashara na wewe. Hakika utaona miujiza maishani mwako. Wewe unataka kuokoka, unasema Mwinjilisti Omega Kipemba, niko tayari kuokoka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe na uandike jina langu katika kitabu cha uzima na ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Ninakubali ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Amen. Ningelipenda niombe na wenye shida. Wewe uliye mgonjwa, kama uko jirani na redio, weka mkono wako juu ya redio. Wewe pengine mwili wako unauma, weka mkono wako kwenye moyo wako. Ninataka niombe na wewe. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza uzima, ninatangaza baraka, ninatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Ninakaa kinyume na majini, ninakaa kinyume na mapepo. Kuanzia sasa, maumivu muache ndugu huyu, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo, kwa jina la Yesu.
Mwachie sasa, mwachie sasa. Ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji, ninaalika moto ushuke kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka utosi wa kichwa hadi nyayo za miguu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Mwili wako umepona, umefunguliwa kabisa, umewekwa huru kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Jaribu kufanya jambo ulilokuwa huwezi kulifanya, Mungu amekuponya. Ninashuhudiwa wako waliokuwa wagonjwa na sasa wamepona. Jaribu kuinama na kuinuka, nyosha miguu yako, Roho Mtakatifu yuko hapo ili akufungue kabisa kwa jina la Yesu. Ninatarajia shuhuda za maajabu na miujiza. Msikilizaji, ni mimi mnenaji wako wa leo wa kipindi cha Tumaini Lenye Baraka, mwalimu na mwinjilisti Kipemba Sagi Omega kutoka Tanzania Assemblies of God, yani TAG, hapa hapa Iringa mjini, kanisa la ICC, yani Iringa Central Church. Ninakubariki nikisema tukutane wiki lijalo, siku kama ya leo na wakati kama huu. Namwambie na nduguyo kuhusu kipindi hiki. Wasiliana na sisi kwa simu namba zifuatazo, andika 0755723755 au 0715354777 au 0755723755. Ninatarajia kupokea shuhuda za mambo ya ajabu kutoka kwako, na wengine wanatoa shuhuda, na wengine wanatoa maombezi mbalimbali, wanataka kuombewa, na wengine wananishirikisha shida zao niombe pamoja na wao, na hakika ninasema, na wengine wanataka ushauri kwa mambo mbalimbali yanayowazonga. Ninakutangazia ya kwamba Yesu ni hai. Kutana na mimi wiki lijalo, ninakuaga nikisema neno litaendelea.